Kinara wa muungano wa Kenya Kwanza na naibu rais William Ruto leo alishiriki ibada ya kanisa la Jesus Teaching Ministry la Kayole katika kaunti ya Nairobi kwa maombi ya mwisho siku moja pekee ikisalia kabla ya uchaguzi mkuu wa Jumanne.
Sote tutapiga kura Tuesday, kura ya amani, na Mungu katika uchaguzi huu, Mungu atajionyesha katika uchaguzi huu.
Naibu rais aliwarai wafuasi wake na Wakenya kwa jumla kuwa watulivu kabla na baada ya uchaguzi, akisema anatarajia kuwa uchaguzi utakuwa wa huru na haki na wenye amani.
And I will remind every Kenyan in this country, wherever they are, the words of Matthew 5:9, blessed are the peacemakers. Every Kenyan, wherever you are, be a peacemaker, because it is the ticket to being a son of God. So,
Hata hivyo, amewataka wananchi wote waliosajiliwa kama wapiga kura kutimiza haki yao kidemokrasia kuchagua viongozi wanaotaka.
neno la Mungu linasema kura hupigwa kujua yatakayotokea. Lakini, that's the most important part. Lakini uamuzi wake wa hiyo kura inapigwa uko kwa Mwenyezi Mungu.
Naibu rais akieleza safari yake ya azma ya kuwa rais kama iliyojaa changamoto.
Wengi walisema hatutafika 2022, wengi wakasema haitakuwa hivi, haitakuwa vile, kuna deep state, kuna na system, kuna na mambo mengine. Lakini kwa sababu tunamjua Mungu, we have come this far because our trust is in God.
Ruto aliandamana na Musalia Mudavadi wa ANC, mgombea wa ugavana wa Nairobi Johnson Sakaja na wengineo waliomtakia kila laheri katika kinyang'anyiro cha urais Jumanne.
I've been talking of an earthquake. Just pray for us so that Tuesday can be truly become a positive earthquake.
Raundi hii tumeona mwangaza. Tumejua hakuna shida ya Mkikuyu tofauti na ya Mjaluo. Hakuna njaa ya Mkisii tofauti na ya Mkalenjin. That kuwa jirani yako ni ndugu yako. Wakati huu tumesema hakuna kiongozi atatutumia vibaya Nairobi.
Mapema asubuhi, Ruto alifanya kikao na waangalizi wa uchaguzi kutoka mashirika mbalimbali duniani wakiongozwa na rais wa zamani wa Mozambique Joaquim Chissano na aliyekuwa balozi wa Marekani Johnny Carson. Giverson Maina, K24, Nairobi.